Mgombea urais kupitia chama cha NLD Doyo Hassan Doyo amekilalamikia Chama cha Mapinduzi mkoani Arusha kwa kuingilia mkutano wake wa kampeni wakati ratiba iliyotolewa na Tume Huru ya Uchaguzi ilielekeza chama hicho kufanya kampeni zake wilaya ya Arusha mjini.
Kama wasingenipa ile gari mimi ningefanya kampeni tena, ningefika maeneo, lakini wametuongezea msafara.
Akizungumza na waandishi wa habari, Doyo amedai sio mara ya kwanza kwa chama hicho cha Mapinduzi kuingilia mkutano wake. Kwa upande wake, Chama cha Mapinduzi kupitia katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Arusha Saipula Ramsi amedai hatambui malalamiko hayo
Hatuna mkutano wowote leo Arusha mjini sisi kama chama.
na pia chama chake hakikuwa na mkutano. Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe pamoja na kushare.
Tumeanza kampeni zetu vizuri asubuhi, tumeanza soko kuu, tukaja soko la Kilombero. Tulipokuwa tunaelekea Morombo kwenye mkutano wa mwisho kwa ajili ya kuja stendi kuu, tukakuta CCM wamepamba kwenye uwanja ambao tunakwenda kufanya ule mkutano wetu. Sisi tukaona hili jambo sio la kawaida, na kwa bahati nzuri kwenye gari tuna viongozi wetu ambao ni watu wa ulinzi, tukajaribu kujadiliana, wakashauri kwa sababu maeneo yako mengi, tusipoteze siku. Tukatafuta eneo jingine mbali kabisa na lile eneo ambalo ilikuwa tunakwenda kwenye mkutano ambao wanajenga jukwaa pamoja na mapambo ya bendera ambazo wameweka. Tukaingia ndani zaidi kama mita 600 hivi au kilomita 1 kutoka pale walipopamba na eneo la mkutano. Ghafla tukakutana gari ya matangazo linapita kwenye lile eneo ambalo tupo. Bahati nzuri askari wakalizuia na gari yetu ya chama ikaenda ikabloko njia. Kwa alikaa pale kama dakika 15 au 20 akiwa amezima ule mziki. Baadaye akaondoa ile gari akazungukia upande wa pili. Kukaja gari nyingine ya kiongozi, Land Cruiser, akashuka yule kiongozi na kofia CCM eneo la mkutano wetu. Akazungumza na baadhi ya askari. Baada ya dakika moja tunaona lile gari linaingia kwenye eneo la mkutano na piga mziki na kusababisha taharuki kwenye lile eneo. Vijana hawa walikuwa wameshahamaki na nini, wakataka kufanya ghasia. Tukaambia hapana, sisi tuahirisheni huu mkutano na ziara ya mkoa wa Arusha kutokana na hii hali ya sintofahamu tuweze kuachana na mikutano hapa. Tutatafuta namna nyingine ya kuweza kurudi kama itawezekana, lakini kwa hali ilivyo, hali ya kiusalama na masuala mengine ya kiulinzi inaweza ikaleta shida, kwa sababu kulikuwa na askari na tumesema ndugu zetu askari, mnaona tunafanyiwa haya mbele yenu, chukueni hatua. Lakini hakukuwa na hatua zozote ambazo zimechukuliwa aidha kwa lile gari au kwa dereva lile gari. Kwa hiyo tukaona kwa busara sisi tutumie busara ya kuahirisha shughuli ya mkutano wetu wa jioni wa saa 10 wa stendi kuu, kwa sababu pale hatuwezi kujua kutatokea nini. Kama kule watu wanapamba kabisa, wameweka bendera za CCM, wanajenga majukwaa, tukaondoka hilo eneo, bado tumefuatwa. Tukaona hii sasa ni mpango maalum, kwa sababu kitendo cha yule kiongozi kufika pale na ile Land Cruiser na baadaye mziki ukaendelea kupigwa eneo la mkutano, manake tukaona sasa huu ni mpango, ni shari, na vijana hawa kidogo walihamaki. Tukaona hapana, sisi tusiwe chanzo cha vurugu, kwa sababu kuna sheria na kanuni za maadili kwamba kama kumetokea uvunjifu wa maadili basi tuandike barua kwa kamati ya maadili ili iweze kushughulikiwa kisheria. Kwa hiyo viongozi wetu, mkurugenzi wetu wa mipango na uchaguzi ameshaandika barua kuipeleka kwa mwenyekiti wa kamati ya maadili. Na hili ndugu zangu watangazaji na Watanzania waelewe hili jambo kwetu si kufanywa jambo la pili. La kwanza tulifanyiwa Tanga mjini wakati wa uzinduzi wa kampeni zetu tarehe 4, tulifanyiwa vurugu pale zaidi ya mara 4. Gari ya matangazo ya Chama cha Mapinduzi imepita pale kwenye mkutano kwa sauti kubwa, tukadhani kwamba ni mara moja, lakini gari zilipita zaidi ya 4 Tanga mjini. Tumefanyiwa hiyo wakati wa uzinduzi wa kampeni. Tukatumia busara ya kuandika barua kwenye kamati ya rufaa. Cha kusikitisha ni kwamba mpaka sasa hivi Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi haijatuarifu kwamba rufaa taarifa yetu ama malalamiko yetu yanashughulikiwaje kwenye maadili. Kwa hiyo pia tunatoa mwito kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kamati ambazo zimeundwa kwa sababu ya kushughulikia maadili ya uchaguzi zifanye haki. Leo kama ingechukuliwa hatua ya malalamiko tuliyoyawasilisha tarehe 5 mwezi huu, maana yake hili la Arusha lisingejitokeza. Sasa kwa sababu kamati ya maadili ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imeshindwa kusikiliza Malalamiko yetu tuliyofanyiwa fujo katika mkutano wa ufunguzi wa kampeni limetokea jingine leo. Eneo la mkutano ambao tumepanga linapambwa, majukwaa ya CCM yanawekwa bendera za CCM, lakini haikutosha hiyo hali. Tulipohama eneo jingine tukafuatwa lile eneo na mziki mkubwa na lori kubwa linapiga mziki kwenye eneo la mkutano. Kwa hiyo sisi tukatumia busara ya kuahirisha kampeni za leo. Hata hapo uwanja wa Sokoni, uwanja wa stendi kuu hatutakwenda. Lakini pia ziara kampeni za mkoa wa Arusha tunazisitisha kwa sababu tuna hofu tunaweza tukapata shambulio dhidi ya lile ambalo tumepata leo.
Ratiba ya tume kwenu nyie ilikuwa inawaelekeza kufanya wapi mkutano?
Ilikuwa inatuonyesha kufanya Arusha mjini kata zote za manispaa ya jiji kwa mujibu wa ratiba ambayo ni ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. CCM haiwezi kuwepo leo Mwarombo kwa sababu ratiba ya mgombea urais imetaja wilaya ya mjini Arusha. Kwa hiyo mgombea yoyote wa chama chochote cha siasa asingeweza kuwa na ratiba mjini kwa mujibu wa taratibu tulizojiwekea. Kwa hiyo hiyo sio sababu. Hiyo sio sababu. Yaani akiwepo mgombea wa urais katika eneo husika hapapaswi kuwa na mkutano wowote wa chama chochote cha siasa. Ikiwemo mgombea mwenza, hata angekuwepo wa Chama cha Mapinduzi asingeruhusiwa kufanya mkutano dhidi ya ratiba ya mgombea urais. Kwa hiyo sio kwamba kwa sababu CCM wana ratiba pale, sisi ndio maana tumekwenda pale. Sisi ndio wenye ratiba ya Arusha. Kwa hiyo wao hawana mandate yoyote ya kutumia eneo lolote la Arusha mjini katika kampeni za uchaguzi. Sasa malalamiko asipofanyiwa kazi kwa sababu tumepewa, kwanza serikali haijatoa magari. Watanzania wafahamu hivyo. Magari yametolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa sababu tumelalamika kupitia Baraza la Vyama vya Siasa kwamba hatuwezi kuingia katika uwanja wa mapambano tukiwa dhaifu. Na nyie ndio Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Mnakwendaje kwenye uchaguzi ya chama chenye ruzuku zaidi ya bilioni 1 na chama ambacho hakina ruzuku? Tume kwa nafasi yake ikasema itafanya bajeti kwa ajili ya kuhakikisha wagombea wanapata usafiri waweze kufika maeneo yote kwa wapiga kura ili waweze kushindana. Na kimsingi tunashukuru hilo kwa sababu ni maamuzi ya viongozi wa vyama vya siasa kwenda kuilalamikia baraza la vyama litafute namna wagombea wa uchaguzi au vyama vya siasa viwe na uwezo wa kufika kwa wapiga kura. Kwa hiyo swala la kupeleka malalamiko yetu halafu hayasikilizwi kwa sababu tumepewa magari. Sisi hatukupewa hongo kwamba tusiseme yale ambayo yanauma. Sisi tumepewa vitendea kazi vya kufika kwa wapiga kura. Na ndio maana leo tuko Arusha, na ndio maana tunafanyiwa fujo kwa sababu tuko Arusha. Kwa hiyo swala la Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kushindwa kufanyia kazi malalamiko yetu, hayo ni matatizo ya tume, sio matatizo yetu sisi. Sisi tumefika Arusha kufanya kampeni kwa mujibu wa katiba, lakini tulivyofanyiwa fujo Tanga tumeandika malalamiko kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kupitia kamati ya rufaa, kamati ya maadili. Sasa wao kutosikiliza kamati ya maadili kutosikiliza malalamiko yetu, muende mkapate nafasi muwaulize kwa nini barua ya malalamiko ya NLD hayafanyiwi kazi, au kwa sababu mmewapa magari. Yani wewe ukawaulize, sio mimi. Wewe ukawaulize kwamba yani nyie tume mmetoa magari ili watu wakilalamika msisikilize malalamiko yao. Mimi sikuhongwa gari, nimepewa gari kwa mujibu wa taratibu, na hili sio jambo jipya. Hata mwaka 95 labda mlikuwa watoto, vyama vya siasa vilipewa hela nyingi tu. Wagombea wa vyama vya siasa mwaka 95 walipewa fedha za kutosha kwa ajili ya uchaguzi pamoja na mawakala. Iliyosababisha tume haitoi fedha ni zile fedha zilizotoka mwaka 95, watu wengine walifanyia malengo mengine, hawakulipa mawakala, hawakufanya kampeni. Ndio sasa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikaona kumbe huu mpango watu hawafanyi kazi kutokana na namna ambavyo tunawasaidia. Kwa hiyo sio jambo jipya sana, na Watanzania kupitia kipindi hichi cha mahojiano na TV na online zenu hizi Millard Ayo na Swahili watambue kwamba hili jambo sio jipya, wasikaze misuli sana kulizungumzia. Kama wasingenipa ile gari mimi ningefanya kampeni tena, ningefika maeneo, lakini wametuongezea msafara. Kwa hiyo magari yale sio kwamba yalikuwa ni hongo tukifanyiwa fujo na CCM tusiseme, no. Yale ni magari tumeona, kwa sababu wao wanasimamia uchaguzi, basi wawe na vyama ambavyo vinakwenda kushinda. Na kweli tunachapa lapa, kesho tunaenda Mara baada ya kuahirisha, maana hapa hatufanyi tena, tunaogopa. Otherwise tume itoe tamko tunafanyaje hizo kampeni na kwa mpango upi. Lakini pia leo tunaahirisha huu mkutano, tume waeleze tunaufanyaje na kwa gharama za nani. Kwa hiyo sisi hatukupewa yale magari kama hongo ya kunyamazia mapungufu yanayofanyika kwenye nchi. Sisi tumepewa magari kama jukumu la tume kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye ushindani.
Sijalijua, ndo nalisikia sasa hivi. Hatuna mkutano wowote leo Arusha mjini sisi kama chama. Asa nasema sijajua, ndo nasema nifuatilie, lakini sisi hatuna mkutano Arusha. Taarifa mimi, yani mimi kama mimi sijui. Taarifa si wanazo wagombea kaka. Taarifa si zimepangwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa maana kila chama kinajua kina ratiba yake. Kwa leo mimi sijajua na leo sijaona mkutano wowote wa CCM na mimi ndo mratibu wa wilaya ya Arusha. Sijaona mkutano wowote wa CCM.